Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Naibu Spika kwa kunipa fursa. Naomba sasa swali langu lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia kamati ya maboresho ya mfumo wa kodi, yaani Task Force on Tax Reforms, katika vikao vyake inaendelea kupokea mapendekezo yanayowasilishwa na wadau kuhusu maboresho ya mfumo wa kodi, ada na tozo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na eneo la uingizaji wa samaki kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini ya kina hufanyika ili kubaini hali ya soko, tabia za walaji, mahitaji, gharama, athari kwa mapato ya serikali na kuzingatia umuhimu wa kulinda walaji na wafanyabiashara wa ndani ili kuongeza mchango wa thamani katika mnyororo wa uchumi. Hivyo, maamuzi na mapendekezo ya kupunguza tozo na kodi za uingizaji wa samaki kutoka nje ya nchi yatafanywa kulingana na matokeo ya tathmini husika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ngonyani.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa niulize swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, samaki wana protini nyingi sana, ambapo wajawazito wanatakiwa watumie samaki kwa wingi, ikiwa pamoja na kuhakikisha kwamba mtoto aliyoko tumboni aweze kupata virutubisho hivyo pamoja na protini, akizaliwa aweze kukua vizuri, lakini pia watoto walioko mashuleni ili waweze kutengeneza ubongo wao ukawa ubongo wenye ufahamu mzuri. Je, ni kwa nini serikali inachelewesha mchakato huu wa kuhakikisha samaki wanapatikana kwa wingi, ikiwepo samaki kuingizwa kutoka nje ya nchi? Swali B, Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya samaki pamoja na kuwa samaki ni kitoweo muhimu imekuwa ni ghali sana, na samaki imekuwa sasa ni anasa kula samaki. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba wanatoa tozo kwenye chakula cha samaki ili kuhakikisha kwamba samaki wanapatikana kwa wingi ikiwa na kununua kwa bei nafuu? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kabla ya kujibu swali moja lenye kitoto A na B la Mheshimiwa Ngonyani, naomba nimpongeze sana kwa ufuatiliaji wa suala hili la samaki na chakula cha samaki. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali sio kwamba inachelewesha kufanya tathmini ya tozo mbalimbali. Serikali ipo katika mchakato na wakati huu ni wakati wa maboresho kama nilivyosema katika jibu la msingi, na pendekezo lake tumelichukua kama serikali. Baadaye tutaleta hapa serikali, bunge lako tukufu litapitisha mapendekezo hayo kutoka kwa wadau mbalimbali. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Abubakar Asenga.